Vipi kaka?
Poa sana, lakini mi siko sawa vile.
Mbona
Mi nikakuja kutafuta kwenyu bwana, wewe babako bwana, babaka yuko sawa bwana.
amefanya nini? Amefanya nini?
Wewe na unangoja nini bwana? Babaka akanisomea mambo makubwa makubwa
Gani?
ya kwamba tunatembea na wewe bado hujaoa.
Ai.
Sasa mi naona wewe safari yetu tukatishe, kwa sababu wewe babaka amenipokea kama kitu kingine.
Amekupokea?
Unaona hiyo ni nzuri kweli hiyo?
Mbona hivyo? Ai, ai, ai.
Hmm?
Mbona hivyo?
Basi. Mi hata nina mawazo mengi ukiniona hivi bwana, nina mawazo mengi sana vyako wewe, vyako wewe mmoja tu.
Hey. Sasa which means umetoka saizi kweli?
Mongoja nini? Mongoja nini kwanza nakuuliza. Kwa nini umengoja nini?
Najua kaka bana, muda bado.
Muda bado. Vipi muda bado? Na babako asema wewe waleta watu wengi. Saizi ushakuwa mkubwa.
Ai. Bado bado bado.
Ushakuwa mkubwa.
Wacha nitaongea na yeye leo jioni.
Ongea na yeye umalize na yeye nini? Harakisha, harakisha ufanye hiyo maneno bwana.
Lakini kaka, na wewe jukumu.
Jukumu ni mwanaume, mtoto wewe ni mtoto wa kiume bwana. Vumilia jukumu. Wewe unashindwa kula, ukulangi. Wewe unakula. Hiyo unachokula bwana mnashare. Vipi tena?
Unajua kaka, gharama ni ngumu sana.
Hakuna mambo ya gharama. Hata baba yako akakulea vile ulivyo ukawa mkubwa. Sasa wewe unataka kubaki ukaishi hivi utembee na nani?
Ai.
Hayo majukumu mimi yamenishinda.
Sasa nionje imefanya ukaanza kufikiria hivyo.
Ah, hapana, siwezi, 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 siwezi. Mimi nasikia vibaya sana.
Ah.
Nasikia vibaya sana. Hata nikiwa hivi yaani naumwa kwa roho vibaya sana.
Ai. Na baba alifikiria nini akaanza kuangalia story.
Hmm. Nenda ukamaliza na babako hiyo maneno, ndipo ukuje unione. Siku ingine mimi sipendi kukuona huku. Kaa bado hujamaliza hiyo.
Sasa kaka, umeamua aje hivyo?
Mimi sasa nimeamua ni hivyo. Ni hivyo, nishamaliza hivyo. Mimi ninayo. Mimi sina masi.
Najua unayo.
Ah,
Wacha nitafikiria vile nitafanya.
ufikirie nini?
Lakini ni ngumu
Umekuja na hii.
Habari kaka, mko freshi?
Salama sana. Kwa freshi kabisa.
kabisa.
Asante bwana, naona mnang'ang'ana sana, shida ni nini bwana?
Najaribu kuambia kakaangu bwana yeye akachelewa sana.
Ndiyo.
Akachelewa sana. Mimi nikaenda kwa nikapokewa aka kitu kingine.
Kaka, mbona uchangamki bwana?
Unajua kaka bwana, sasa hii shughuli bwana, alafu majukumu ni ngumu.
Sasa cheki anachosema ati ni shughuli. Shughuli ipi sasa?
Shughuli gani bwana? Shughuli gani? Shughuli gani kaka?
Shughuli gani?
Shughuli gani ndugu yangu, jitume bwana.
Huyu ni mtoto wa kiume.
Unajua kaka, sasa hizi bwana, unajua hata nini ya gharama imepanda juu sana.
Ndiyo.
Gharama sasa hizi.
Kaka, wacha mambo ya gharama saizi, ukimwi iko bwana, magonjwa iko ndugu yangu. Unapong'ang'ana kung'ang'ana watoto wa kike hapa duniani utajipata matatani. Ndugu yangu, wanasema kwamba asiyofunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu. Ndugu yangu, ile jambo ambalo baba mzazi anakewa sana na huyu ndugu yako huyu, maana gani? Maana wewe mwenyewe kakangu hautaki kujituma. Brother, wacha nikwambie, kupita katika maandiko matakatifu inatuambiaje? Inatuambia asiyofunzwa na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Ndugu yangu, ukimwi iko, ninakuhakikishia ndugu, ujihakikishe ukiwa mdogo mdogo namna hii, uoe mapema, basi umuite babako jina lake. Ama unatakaje sasa? Niambie, unatakaje wewe kibinafsi?
Ndiposa
Niambie.
Sasa kaka, hapo umeniamulia nini hapo hivyo?
namwambia yeye akatafute mwanadada.
Akatafute mwanadada.
Yeah.
Kaka wewe uko na hakika unatafuta mwanamke ama ni sarakasi sarakasi tu na vituko unafanya ili babako aone sisi ni punguani?
Atangoja.
Unajua kaka bwana, hapo naye ai, bado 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 hapo bado nitakataa bado.
Unajua nini? Unajua nini kaka?
Ndio.
Huyu kakaangu kasema yeye ataoa.
Ndio.
Anapoza ngoja kuoa, akumbuke ya kwamba ule ambaye aliyempenda hatachukuliwa na mwenzake, atabaki bure.
Ndio. Kweli.
Atabaki bure.
Mashallah.
Na akibaki bure mimi siwezi tembea naye tena.
Sasa unajua ndugu yangu, acha nikwambie, huyu ambaye ningempigia pigia mahali hapa ni mpenzi wangu, waona? Ni mpenzi wangu, wanipata vizuri? Huyo ni mpenzi wangu, na huyu mpenzi tumetoka mbali ndugu yangu, nimemuoa nikiwa na miaka 17. Unanipata vizuri? Nilipomuoa akiwa na miaka 17, tumepitia changamoto nyingi sana. Ndugu yangu, wewe mwenyewe unapozubaazubaa, na wahenga wanasema kwamba ukizubaazubaa utapata mwana sio wako. Ndugu, miaka inaendelea, sisi wenyewe ni watu maasora, sisi wenyewe ni watu maskini tu kaka, hatuna kitu. Tunapongoja ngoja tuoe tukiwa watu wazima itakuwa ni shida, maana mtoto hakika atakupendaje wewe kama huna kazi na huna pesa? Mtoto hakika atakupendaje wewe?
Sasa kaka.
Mimi hata hapo hivyo mimi nishakasirika.
Mwambie. Ndio.
Kana huku kaka kamueleze, mimi nishakasirika. Sita.